Sitaki nilete uchonganishi, lakini ninachotaka kumaanisha ni kwamba MWIJAKU ni mtu mkubwa sana, ana nguvu kubwa ya ushawishi, watu wengi wanamsikiliza kwa sababu 60% ya Watanzania wanapenda ujinga.
Na unalirudia hili.
Narudia ya kwa takwimu zangu mimi ambazo hazina
Tisho
yes, niweke hivi, ni uhalisia.
lakini ni uhalisia.
Na hata 60% inaweza kuwa ni ndogo. Asilimia kubwa ya watu wanapenda ujinga
Na si Tanzania.
duniani. Ndio maana watu wengi maarufu ni wajinga wajinga au wanafanya ujinga. They may be smart but they use their smartness to do ignorant, and that ignorant cap ina catch akili za wajinga wengi, kwa sababu wajinga wengi wanapenda wajinga wenzao. Kwa mtu yeyote akiwa smart anaweza akautumia ujinga wa wengi kufanikiwa. Sio kama mnanielewa? Yeah. You know? Na ndio maana hata wanasiasa wanatumia huo ujinga pia. Wanaleta tatizo, wanalitatua tatizo, alafu waliotatuliwa matatizo wanapiga nini?
Wao wenyewe.
Wanapiga makofi. So MWIJAKU ni mtu smart ambaye anajua kucheza na akili za wajinga. You understand me? Ameona hili jambo lina upepo. Yeye ana ushawishi. Ina maana nyamaze. Mahali gani akikaa watu watasema MWIJAKU mbona unakosea? Mbona ile tu create attention yake. Ndio maana naona ameamua akae upande wa
Mmoja mtumishi wa Mungu
yes, yes.
umekosea sana.
Umekosea sana. Mwingine uliyemsema, msanii mwingine uliyemtaja, yeye amesema anataka V8.
Amen. Mungu akubariki sana.
Yule ni msanii. Yule ni chama la wana.
Tunarudi pale mwanzo.
Yule ni msanii, mfanya biashara.
Msanii, fanya biashara.
Pale anaenda kupiga show. Kwa anaposema Jumapili ninatimba hapo, maana yake anaomba show.
Baba niite.
Baba niite mimi mwanao. Wewe una watoto wahuni, una watoto wa bangi, una watoto waliookoka.
Haleluya.
Mimi dogo lao niite, nataka hiyo hela.
Nataka hiyo.
Hao anachoma, mimi mfanya biashara. Sasa wewe anasema mimi sio mfanya biashara tena.
Nirejee kwako, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Moja kati ya kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikifunua kwa mitume na manabii ni kuwapa uwezo wa kuona vile ambavyo wengine katika macho ya nyama na mwili wa kawaida tuwezi kuviona. Nikirejea kwenye mafundisho yako, kama unavyosema unafanya mentorship, kuna moja ya kitu ambacho ulikizungumza kimekuja kutokea sasa. Ulimgusia Goodluck Gozbert na ulizungumza kwa urefu. Wasanii wengine uliwatajataja majina, lakini yeye ulizungumza kwamba ni msanii unayempenda sana. Unafahamu namna alivyokuwa akifanya vizuri, hata watoto wadogo walikuwa wanamfahamu sana. Lakini tizama sasa, kwa kipindi kile ilikuwa ni tarehe 25 Disemba. Ulikuwa unazungumzia na mwaka 2024, ulizungumza wazi kwamba amepoa. Na hii ni kutokana na baadhi ya masharti ama baadhi ya makubaliano ambayo wanaingia baadaye anakuja kuwabana, ikiwemo hata kutolitaja jina la Yesu Kristo kiwazi. Na ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe amekizungumza kwenye interview yake. Naam. Nataka nifahamu, tuanzie hapo. Uliona nini? Mungu alizungumza na wewe nini kuhusu hili?
Ya, kama nilivyosema hapo awali, Mungu amenipa mzigo kwa ajili ya watu wenye maono na vitu vikubwa. Na moja kati ya watu wenye maono na vitu vikubwa ni pamoja na waimbaji. Nakumbuka tarehe 25 Mungu alinipa ufunuo kwa habari ya waimbaji Tanzania. Na Mungu alinifundisha kitu kimoja. Aliniambia kuna waimbaji wa makundi mawili wakati huu, si Tanzania tu, hata ulimwenguni kote. Kuna waimbaji tunawaita waimbaji wa wasanii wa nyimbo za Injili. Alafu kuna watumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji.
Hebu tuelewane hapo vizuri.
Yeah. Kuna wasanii wa nyimbo za Injili. Yaani kama ambavyo msanii ana uwezo wa kufanya nyimbo secular, muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo anasema mimi baada ya kufanya nyimbo za mapenzi bana, okay. Kwa hiyo nifanye za gospel. Kwa anafanya muziki wa Injili kama biashara. Yaani tu kwamba ameona sio kama sanaa. Ukisema sanaa bado hujaenda. Yaani kama biashara. Yaani ni msanii kibiashara.
Kwa anaangalia mziki unaomlipa, na kwa sasa hivi kwa kweli kama mtu anataka kufanya mziki kama biashara, gospel inaweza kuwa analipa kuliko hata bongo flava. Mimi nakwambia watu wanapromosha magorofa, mimi nafahamu. Na bila milioni 2, milioni 3 hakamatiki. Kwa hiyo kuna wanaofanya mziki wa injili kama biashara, hawa tunawaita wasanii wa nyimbo za injili, na wao huwa wanajitambulisha, mimi ni msanii wa nyimbo za injili. Lakini kwa sababu tu wa Tanzania hao watu wengi vichwa vyao ni vyepesi kutokuelewa mambo, kuyangamua mambo kwa haraka, wanakuwa hawaelewi, baadaye wanaanza kumlaumu mtu. Lakini kuna kundi la pili ambao ni watumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji, kama ambavyo anaweza kuwa mchungaji, kama anavyoweza kuwa nabii, kama anavyoweza kuwa mtume, na ndivyo ambavyo pia nao ni waimbaji. Kwa wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Na watu hawa wanapokuwa wanaimba, wanaimba na utukufu wa Mungu unaonekana. Lakini hawa wasanii wanatembea kwenye talent na vipawa na nguvu ya pesa. Kwa makundi hayo yote mawili yapo. Kwa tarehe 25 wakati Mungu ananipa kusema ujumbe huu, nilikuwa nazungumzia makundi hayo yote mawili. Ukijua hata hao wenye vipawa wanaofanya kama usanii still wana kitu cha Mungu ndani yao. Lakini ni nini ambacho kinawapeleka mahali alafu kinawarudisha? Kwa mfano Jumatano hii ijayo, hii natoa kabisa taarifa. Ninakuja kuzungumza juu ya mtu ambaye ame replace nafasi ya Goodluck Gozbert kwenye the same management ambayo Goodluck alifanya nayo kazi, mikataba ile ile aliyoingia ambayo imemgharimu, mwingine ameingia kwa mikataba ya hatari zaidi kuliko ile ya mara ya kwanza. Sasa hiyo kama mnahitaji, hii sitafanya interview, hii nitaizungumza Jumatano mimi mwenyewe. Na hii ni kwa sababu tunahitaji kuwasaidia waimbaji wanaotaka kufanya vizuri hasa kwa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Goodluck Gozbert yeye ana kitu cha Mungu, na I want to assure you ni mtumishi wa Mungu. Lakini kwake mziki ulikuja kwa biashara. Sitaki kusema ni dili ngapi ambazo nazijua alikuwa na demand kiasi fulani cha fedha. Si kwa sababu Goodluck anapenda pesa, hii nataka Watanzania wengi waelewe, lakini management na mikataba anayoitumikia. Kwa sababu amesema hivi, amesema kwamba alikuwa na meneja lakini hakuwa na mkataba naye. Sawa, hakukuwa na mkataba wa maandishi, lakini kulikuwa na mkataba wa maneno. Ukiwa mtumishi wa Mungu, ukiwa chini ya mtu, Biblia inasema watakalopatana wawili au watatu, watu wawili hawawezi kwenda pamoja mpaka wamepatana. Kwa mtumishi wa Mungu huwezi kusema labda mpaka tuwe tumeandika au tuwe tumefanyaje. No, no, no. Mapatano. Alipatana naye. Na ndio maana unaona ya kwamba kulikuja kuleta tofauti. Ile management walishindana. Na yule mtu mwenye management alikuwa na nguvu hapa mjini. Alikuwa na uwezo. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kublock every place. Kwa ile ni yeye mwenyewe, is him. Na lazima ujue unapokuwa na management wanakutafutia madili, wanakutafutia masoko. Ndio maana alikuwa anasema mwenyewe alikuwa na uwezo wa kwenda hata Fiesta. Si ni Fiesta I think. Yeah, alikuwa na uwezo wa kwenda Fiesta. Na mmoja kati ya maelezo yake ni kwamba huo utamaduni ameukuta waimbaji wengine wa nyimbo za Injili wanaenda Fiesta. Na ukimsikiliza anaongea kwa njia ya toba, anaongea kwa kutubu. Kwa mimi kwanza namshukuru Mungu kwamba ameisikia sauti ya Mungu kupitia vinywa vya watumishi wake. Kwa sababu sio kwamba tunavyozungumza kwenye madhabahu na tunahubiri na tunasema kile Mungu anasema, sio kwamba wasikilizi, wanasikiliza, lakini wakati wa Mungu ni sahihi kwa kila mtu. Ili jambo naomba lieleweke. Wakati wa Mungu ni sahihi kwa kila mtu. Kwa huu ulikuwa ni wakati wake wa kufanya marekebisho. Kwa hiyo yeye alikuja kuwa mfanyabiashara wa nyimbo za Injili. Ana do with the business. Ukitaka kujua kwamba kulikuwa na makubaliano, na ndio maana alipotoka kwenye management alinyang'anywa platform zote. Amenyang'anywa YouTube, alinyang'anywa Instagram, alinyang'anywa TikTok. Every place. Yani na hata sasa sidhani kama hata pesa ilikuwepo. Kwa sababu ukinyang'anywa platform zote hizo, hizo ndo zinazokuingizia pesa. Umenyang'anywa, ile ni kunyang'anywa jina. Unajua mkataba wa kupewa jina mjini, jina haliwi la kwako.
Sio kama tunaelewana. Sasa hivi Apostle Fadhili ni brand. Mtu akiingia na mimi, kitu cha kwanza atasema nashika. Do you know why? Kwa nini Tigo imetoka kuwa Tigo kuja Yas by Mixx by Yas? Ni issue ya branding. Of course mwezi wa 5 nitakuja kufundisha somo la branding kwa wale watu wanaotaka kuwa na brand kubwa. Ni mwezi wa 4, sio mwezi wa 5. Mwezi wa 4 au wa 3 pale katikati nitakuja nazungumzia the power of branding and how to protect your brand. Tigo wamefanya hivi kwa ajili ya kulinda, ku increase power of their brand, ndio maana wame change jina. So mtu yeyote anapotaka kufanya contact na wewe, and especially you have a name, wanachukua jina lako. Na ndio maana umeona hata wasanii wote, umesema nilitaja wasanii kama wa Bongo Flava na kadhalika. Moja kati ya mgogoro mkubwa ambao unakuwa kwenye wasanii ni kwamba tunashangaa msanii ana jina kubwa lakini hana hela, kwa sababu yeye analipwa. Yaani msanii analipwa, sio kwamba anajilipa. Kila show anayoifanya anachukua 25% au 40%. Management inachukua 60%. Kwa sababu yeah, the rest, kwa sababu atakwambia 20% ni production, 40% ni sisi tunafaidika, 30% wewe unachukua kubwa zaidi ya 40. Lakini in fact tunagundua ile production pamoja na ile bado wao wanafaidika. Kwa hiyo lazima, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mkubwa kuliko management yake. Kila mtu unayemuona ni mkubwa, sio ni chini ya management. Management lazima iwe na nguvu kuliko wewe ili uweze kumanage. Ni ngumu sana kuizidi management. Na ndio maana kuja unagundua moja kati ya kitu ambacho kilikuja kifanyika kwa mtumishi wa Mungu Goodluck, utagundua ile management walipishana nayo. Hawakwendana sawa. Walikuja walipishana wakaachana. Sasa hawakuachana vizuri, waliachana vibaya.
Kwa lugha hiyo ama kwa maana hiyo, tunaweza tukakiri kwamba waliomuingiza shimoni zaidi Goodluck Gozbert ni management yake.
Yes, ni management yake.
Do you think walikuwa na madhabahu nyingine ambayo si ya kimungu?
Umeuliza swali zuri. Management yake wameokoka, wanatoa mafungu ya 10. Na kama wangeokoka wangekuwa nampeleka Fiesta. Kwa sababu kazi ya management ni kutafutia platforms. Nikupe mfano. Ukimzungumzia Diamond Platnumz sasa hivi, kwa mfano tu, unazungumzia management yake ambayo iko na watu wawili, mmoja anaitwaje na mwingine Mkubwa Fella na mwingine
Sallam SK, Mkubwa Fella, lakini kuna Tale Tale
Babtale. So kuna Babtale, kuna Mkubwa Fella, Salama SK, Salama SK, sio?
na Sallam SK
Hao wawili, hao watu watatu, kuna ambaye anashughulika na masoko ya nje kumtafutia Salama SK, anamtafutia
na show relations, mambo yote ya
shows na ya vyote vya nje ya nchi, alafu wa ndani kasoro Marekani, alafu ndani ya nchi.
kuna Tale na
Yes, kwa unaona namna ambavyo anahiti hili taifa ni hao. Kwa mfano ile management nimesema imemchukua msanii mwingine, na nitasema hiyo Jumatano ijayo, na nitakwambia madhara yake, kwa sababu Mungu amenipa mahesabu ya siku zake atakazofifishwa, siku atakaofifishwa na siku atakaporudi tena. Na anahiti, anatembea. Kwa nini? Kwa sababu hii nchi watu hawafahamu. Kuna watu ambao ukiingia nao mkataba wanakufanya unakuwa maarufu ndani ya wiki moja. Miezi miwili unaanza kuingiza pesa ndefu sana, lakini huna jina. Sio unaelewa ninachokisema? Jina ni la kwao. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Goodluck aliingia management na mtu ambaye hajaokoka, hana Mungu anayemtumikia. Ndio maana alikuja walishindana. Na hii ndio kinachowaponza wasanii wengi wa nyimbo za Injili. Yaani wanataka wafanye usanii na huku wanataka aitwe minister. You can never be artist and a minister at the same time.
kabisa.
Yaani huwezi kuwa mtumishi na msanii. Haipo. Sasa hivi waimbaji wanataka wao wasanii na wao watumishi wa Mungu. Haipo, haipo. Hii sio kwake yetu, kwa sababu ukiangalia reformation kubwa anayotaka kuifanya, anataka atoke kwenye usanii aje awe mtumishi wa Mungu. Sasa that reformation it costs a lot. Atapitia ukata wa kifedha, ata influence. Can I tell you something?
Yes.
It takes a lot of time to build a brand.
Umeona hiki kinachoendelea sasa hivi ni upepo. Umaarufu sio upepo. Umaarufu wote unaoendana na upepo, upepo utafanya nini? Utapita. Kabla hapa tulikuwa na issue ya mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja. Imepita haijapita? Imepita. Kwa kama umaarufu wako utaendana na upepo, unaenda. Kwa baada ya hapa sasa, ana nini ambacho kitalazimisha Tanzania endelee kumtazama na kumwamini?
Na kumwamini. Okay.
Ukipokea cha mtu unafunga ndoa. Watalaka wengi waaminiwi.
Nzito hii hapo. Ngumu kuimeza, tuichakate kidogo.
Ni ngumu. Yeah. Kwa hiyo watalaka wengi hawaaminiwi. Kwa nini haaminiwi? Kwamba anaweza karudiana. Sio kama nani anachokisema. Kwa hiyo ana kazi. Ndio maana kile alichokifanya ni kuuaminisha umma. Mimi sio wa namna ile, nimebadilisha mwelekeo. Nimechange direction. Kwa kama mimi kama mtumishi wa Mungu sasa ninaomba taifa limpokee Goodluck. Lisiuchukulie ule udhaifu aliouonesha. Mtu anaweza akakosea, lakini akigundua akasema nimemsikia Mungu tena, tunampa nafasi. Biblia inasema mwenye haki ajapoanguka mara saba atainuka tena. Lakini ajue anaporudi sasa hivi asirudi kutafuta management, kwa sababu hamna management iliyookoka. Management ni biashara. Kwa anataka kumtumikia Mungu arudi madhabahuni.
Kwa Mungu.
Na tumjue babake wa kiroho.
Nilikuwa nakuja huko. Asante. Nashukuru tumefikia pazuri sana. Unatupa chakula ngumu kidogo leo ambao kuimeng'enya
Yeah, of course. Yeah.
Roho Mungu atuongoze. Pastor, I mean Apostle, nikirejea pale ulichokizungumza, nimepata vitu vitatu viwili. Cha kwanza ni wakati ambao Mungu ameamua kujidhihirisha kupitia Gozbert, kama nitakuwa ni sahihi.
Yeah.
Lakini cha pili ni kwamba Gozbert ametambua kwamba hakuwa sahihi.
Ndio. Kizuri sana, ndio.
Sasa anakuja kutengeneza upya na Mungu. Cha tatu, katika kutambua kwamba hakuwa sahihi, anakuja kutengeneza upya, na umesema Tanzania tumpokee. Kachoma mpaka zawadi ambazo alipewa na watumishi wa Mungu ambao hawakuwa sehemu ya management yake. Kwa mantiki hiyo, kama kweli anataka kutengeneza na Mungu, basi hizi zawadi pia hazikuwa za kimungu vile vile.
Ni sahihi. Kwa sababu ukisema hazikuwa za kimungu, unajua hii dunia, Biblia inasema sio wote wanaosema Bwana Bwana watakaoona ufalme wa Mungu. Na hiyo ni kwa sababu lazima ujue kwamba hii dunia ina Mungu wake. Kuna Mungu wa dunia hii anaitwa Ibilisi. Kwa mtu anaposema ninamwabudu Mungu, lazima muulize Mungu yupi? Mungu huyu wa wachawi na washirikina, anayesimamia washirikina, Mungu yupi? Na ndio maana utaona anasema vile vitu nilivyovipokea kwenye madhabahu ile hailingani na Mungu huyu ninayemtumikia.
Amen. Nasema natamani sana tusimame kwenye msingi huo huo. Vile vitu nilivyovipokea kwenye madhabahu ile ya Nabii Mkuu GeorDavie haviendani na Mungu.
Sawa? Ninayemtumikia.
Okay. Ni Mungu yupi anayemtumikia Goodluck Gozbert na yupi huu wa GeorDavie kwa sasa?
Sasa hajasema, lakini amesema kwa ishara. Amesema zawadi ile tangia nimeipokea, vimetokea kwa vitu wa vyote vimetokea. That is okay. Kwa hiyo yeye ninachotaka ujue hapo kwamba kuna Mungu wawili. Kwa kitakachofanya sasa Goodluck akapokelewe ni mpaka atakapoona huyu Mungu anayesema amesema naye. Si jambo la leo. Nikwambie kwa mfano. Watu wanaoamini katika imani za kishetani, Freemason. Freemason ana namna ya kutangaza Freemason wao. Kwa mfano, anaweza akatoka mmoja akasema nimeamua kuacha imani ya kishetani ya Freemason au ya yoyote ile. Vile anavyosema nimeacha, watu wengi wanakuwa interested. Ilikuwaje kwaje? Ile wanavyotaka kusema ninajua jua ilikuwaje kwaje, ilikuwaje kwaje, ndio wanavyozidi kuieneza hiyo imani.
Wakati mwingine tunatangaza imani nyingine kwa kuzikataa.
Kwa kuzikataa. Kwa hiyo sasa hivi akija akisema mimi Mungu nayemtumikia, tusifanye haraka. Mimi nasema tumpokee ili tumsikilize na tumtazame.
Tusifanye haraka kumwamini Gozbert.
Ndio. Na tusifanye haraka pia kumwamini tuliyefikiri yuko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu hawa wote ni watumishi wa Mungu. Unajua mimi Mungu amenipa kinywa cha kusema kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Yule ni baba yetu, tunampenda. Lakini huyu ni mtumishi wa Mungu kwenye uimbaji. Listen, nikisema Goodluck ni mtumishi wa Mungu, I mean what I say. Lakini kuna mahali alichepuka. Alipomaliza pale kuimba kwaya, alipoona asikiki, ametoa albamu nyingi haziendi mjini, kwa ndo ikabidi sasa aangalie utaratibu unatokaje. Hapo nafikiri ndio chenga kona kona zilipoanzia. Mimi nafikiri wewe mchungaji wa kwenye kwaya yao hakumwambia sina imani kama alimwambia kaimbe kwenye fiesta.
Ina maana baba wa kiroho alikokuwa akiabudu awali.
Yes. Kwa hiyo tujipe muda, tumpokee, tumpe muda, kwa sababu ni muda wa matengenezo. Nimesema hata kama ni kurudisha jina lake, it is not one day. It is not one day. It takes time. It takes time. Hii unaona, kwa sababu hii issue mimi nikwambie ukweli, imeanza kuwa vital sana tangia tarehe 25 nilipoisema. Nimeona redio nyingi zinazungumza, vyombo vingi vya habari online vinazungumza kuanzia tarehe 25 niliposema, kwa sababu nilisema tarehe 25 nikaiachia tarehe 25 ile ile. Goodluck yuko wapi? Goodluck yuko wapi? Ni kama kusema bilionea Sheila yuko wapi? Umeshanielewa? Jumatano nitawaambia yuko wapi. Unajua niko na exclusive kwa ajili ya taifa. Nataka kuwasaidia vijana wanaotaka kufanya mambo haraka haraka. Pa, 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 pa. Kama mizuka, kama mapepo, kama mizimu fulani hivi. Hamna vitu kama hivyo. Life is a process. Life is a process. So let us give him a time. Tumpe muda. Tumpe muda. Ni mtumishi wa Mungu yule. Mungu ana watu wengi. Na akiamua kabisa kujizatiti akasema kweli yote bila kuweka kona yoyote, ataponya waimbaji wengi sana. Asifiche kitu. Bado ile interview haijawa na uwazi. Kwani alipewa gari peke yake?
Amen. Si peke yake.
Alipewa na pesa. Pesa atachoma?
Milioni 2.
Hawezi kuchoma pesa, azirudishe na pesa. Atafute azirudishe.
Kama kuna uwezekano wa kuirejesha pesa, haikuwa busara zaidi kurejesha gari?
Okay. Unajua gari kwa nini? Okay, ilikuwa inawezekana. Lakini urahisi wa kurudisha pesa na gari ni tofauti.
Walikuwa sahihi kuichoma moto.
Gari inaweza kushinda matumizi, lakini pesa haiwezi kushinda matumizi, kwa sababu gari inatumia pesa, lakini pesa haitumii gari. Kwa kurudisha gari ni rahisi kuliko pesa. Kwa bado unagundua kwamba kuna vitu vingi vinavyohitaji reformation ambavyo anapaswa kuvitengeneza. Ndio maana nimesema hili jambo linahitaji muda. Inamtaka endelee kukaa na Mungu zaidi, kuendelea kurudi kwenye mstari zaidi, lakini Mungu pia ampe ramani. Sasa anasimamaje? Na tayari ameanza fellowship. Kwa unakuta vitu vyote it is in a very short time of period.
Nilikuwa nakuja hapo kwamba kipindi ambacho
Sina kusaidia. Nakusaidia ili usipate tabu.
Amina, Roho wa Bwana amekuongoza, nashukuru.
Yeah, nakusaidia ndio.
Nilikuwa nakuja hapa kwamba nimependa umesema tumpe muda Goodluck Gozbert. Interview yake ni moja ya interview inayo trend sana Tanzania na Afrika Mashariki kwa sasa. Watu wamependa kwamba Goodluck Gozbert amefunguka mengi sana. Sijui niseme ni bahati mbaya, ni bahati nzuri.
Watu sio wamependa, sogeza mic hapo.
Nakuja kwenye swali.
Watu hawajapenda, ngoja kwanza, ngoja tuisaishe hii kwanza.
Asante. Sawa.
Watu sio kwamba wamependa, hawajapenda. Dunia imejaa watu waongo na wanafiki. Mmoja watu wanataka waone alivyofulia, watu wanataka waone alivyochoka, Watu wanataka waone alivyoharibikiwa,
Waone yaliyomsibu.
walione yaliyomsibu, lakini mara pap ametokelezea ameshine.
Okay.
Yeah. So that is a wonder to people.
Kwa hiyo wamekuwa surprised.
Wamekuwa surprised.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo kipindi ambacho anafanya reformation, as you said, anataka kutengeneza na Mungu. Ndo wakati huo huo jana kaachia wimbo, wakati huo huo katangaza ministry ya kwake. Watu wengi wanasema ni kama alichoma gari kuandaa mioyo ya watu watege sikio, kwa sababu akina Apostle Fadhili walisema Goodluck yuko wapi, kapita na njia hiyo, ili sasa tumzungumzie Gozbert. Unadhani unamwamini kama umesema unamwamini kama mtumishi wa Mungu kabisa, si msanii, mtumishi wa Mungu.
Ndio. Yeah.
Ni njia sahihi hii?
Ndio. Ni mtumishi wa Mungu ambaye aligeuka kuwa msanii, akawa mfanya biashara, na sasa hivi anarudi kwenye kumtumikia Mungu.
Naam, kwa sasa. Sasa kufanya vitu vyote hivi kwa wakati mmoja within a short period of time, unadhani sahihi sana? Haiwapi nguvu hawa sasa wa kimataifa wanaamini hii ilikuwa ni kiki.
Tusiseme usahihi, tuzungumzie mahesabu.
Tunarudi pale pale kwenye muda.
No, hayo ni mahesabu.
Timing.
Yes, kwamba okay, nimepotea kwa muda mrefu, how do I come back?
Nichome gari ya mtumishi GeorDavie.
Inachoma gari. Nikichoma gari, Tanzania nzima itasikika.
Alafu hapo nitasimama nizungumze.
No. Baada ya hapo, yes, nitasimama nizungumze. Nikishazungumza naachia wimbo. Nikiachia wimbo nitatangaza mwelekeo.
Kwa ilikuwa ni planned hii.
That one is planned. Hamna kitu cha bahati mbaya. Huwezi kukaa miaka miwili mitatu offline. Unafanya vitu havieleweki, alafu uje utokelezee bila mpango. Utakuwa mwenda wazimu. Kile ni kichwa. Listen, Goodluck is a smart guy. It's not like petty cash something like petty petty someone. No, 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 no. Goodluck is the smartest guy. Ana Mungu ndio, but also he is the smartest guy. So this one you have done is a smart move. Watu wa intelijensia watanielewa. Kwenye intelijensia kuna kitu naitwa spine doctor. Spine, wherever, wherever. But kuna kwenye intelijensia tunasema ikitokea kwamba Mheshimiwa Rais amechafuliwa kwenye kitu cha kweli, yani kweli kazingua, afu kachafuliwa, lazima mtengeneze tukio lingine kufuta lile tukio la kwanza.
Kufuta.
Kwa kuchoma gari inafuta madhambi ya nyuma. Ile ni collection.
Nazungumziwa.
That is mathematics. Kwa sababu yule ni mtu wa watu. Ndio maana naona watu wanamjadili. Na nyie hapa mmekuja kunihoji hapa ili tumjadili.
Amen.
Kwa sababu ni mtu wa watu.
Na tuijue kweli kupitia kwa mtumishi wa Mungu.
Yes, na tuijue kweli ya Mungu kupitia yeye kama mfano, kwa sababu yeye ni jina tayari. Namba mbili, ameitumia kama source of business. Nafikiri pale kuna viewers ngapi? Kama laki
2 na 3 kama sisi.
kwa content aliyoisema pale na kwa ule muda is a lot of money. Kwa hiyo kwanza inakuja kuboost uchumi wake ambao ulikuwa umepotea kwa muda.
Economic.
Hallelujah.
Mathematical.
Si angeweka TikTok,
Chapa YouTube.
akaweka YouTube kule kwa kadu na ministry yake,
Kwenye akaunti ya ministry. Kwa anaitangaza pia ministry.
kwa anaitangaza ministry yake, anatangaza msimamo wake. Sasa Tanzania mfahamu yeye ni nani, kaachia wimbo, na wimbo aliouachia unaendana na alichokisema na anakotaka kuelekea. Alafu hiyo ni plan.
So sio kiki, ni plan. Mathematics.
Ukisema ni kiki, ni mtu ambaye hana plan. Kiki is not a plan. Kiki mtu upepo.
Unaenda na
Lakini that one is a smart. Na ndio maana unaona, yani listen, everything is happening is a plan.
okay?
Is a plan. And I knew that it will happen like this. Ndio maana nakwambia I'm gonna to say aliye replace nafasi yake.
Na kitakacho.
Yes. Mimi niwauliza swali, mnajua Shila yuko wapi? Mtumishi wa Mungu Prophet Shila yuko wapi?
Hapana, hapana.
Nitawaambia yuko wapi.
Mimi nadhani muahidi ndugu mtazamaji wangu hapa kwamba Jumatano hii Mungu atujalie neema na kibali cha kufika kwenye mentorship sehemu ambao naamini Jumatano ni mentorship, si ndio? Ndio nafanya mentorship program. Naamini tutakuwa hapo. Nina swala moja ambalo mara nyingi nikikutana na watumishi wa Mungu ambao naamini wanatuongoza katika roho na kweli, lakini ambao Mwenyezi Mungu ameweka kitu ndani yao, huwa na kitu cha kuwauliza. Mwenyezi Mungu amekuagiza kuisema kweli ya neno lake pasipo kuficha chochote. Ashukuriwe Mungu, tunaye Apostle Fadhili ambaye hajali jina, nguvu ya mtu, lakini na imani ya mtu, atazungumza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka ndani yake. Nikuulize swali moja rahisi sana. Mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie, unadhani watu wanamwambia ukweli anaoustahili?
Hapana.
Haambiwi ukweli. Je, ni nguvu ya kifedha pamoja na jina lake kubwa vinachangia kuongeza utisho kwa mpaka ninyi baadhi ya watumishi wa Mungu mkiendelea kumpaka mafuta hata mnapohisi anakosea?
Kwanza usiseme ninyi, kwa sababu nakuwa umenijumlisha na mimi.
Amen.
Na mimi sijawahi kumzungumzia yeye personally as an icon. Kuna msemo tunasema tajiri haambiwi ukweli, utakosa posho. Umenielewa? Miaka ya nyuma hapa Tanzania alikuwa yuko na misheni yake ya gospel campaign miaka ya zamani sana, sijui jua kama nyinyi mlikuwepo hata duniani. Yes. Nafikiri miaka 90 na kuingia 2000 na ya.
Tukiwa wadogo
Kwa hiyo ilikuwa ni kivumbi
zaidi ya sasa.
zaidi ya sasa. Alikuwa anafunga huu mji, alikuwa anafunga barabara sometimes masaa matatu as a president is coming. Foleni ya kuelekea Biafra ilikuwa ni kubwa. Ni mtu ambaye amefanya makubwa kwenye nchi hii. Kwa hiyo manufaa aliyoyaleta kwa watu ni makubwa. Watu wengi huwa wanaanza na Mungu ila wanapotelea mwishoni. Sasa kuna wale ambao wamekutana naye, labda tuseme wakati ambao alikuwa analeta impact hiyo ambayo inaonekana ni ya upande wa Mungu, yuko sahihi. Lakini kuna wale ambao wanaona ameaffect maisha yao kwa namna mbaya, wanamwona ni mtu mbaya.
Kwa lugha nyepesi, namna ya kumcategorize ni kulingana na mtu amekutana naye katika kipindi gani.
Yes. Kwa kuna mtu ambaye anamuona, kwa mfano kuna mtu anakuambia, tangia nimefanyiwa hivi, tangia nimepewa hivi, imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ukipokea kitu na Mungu hajakwambia upokee, ni kibaya. Nililetewa sadaka na nilizichoma moto. Nilichoma hapo nyuma. Nililetewa sadaka. Si mara moja wala si mara mbili. Nimeletewaga zawadi nazichoma. Si kwa sababu aliyeniletea ni mchawi. Ni kwa sababu Mungu hakuniambia nipokee.
Hajapata kibali bado
Yes. Yeah. Kwa hiyo wapo wanaomwambia anakosea na wapo wanaomwambia yuko sahihi. Ila si kazi yangu mimi. Kazi yangu mimi ni kuonesha mtumishi wa kweli ni nani. Na ndio maana nimesema Goodluck alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alianza vizuri, akakengeuka, akaanza kuleta usanii kwenye kazi ya Mungu. Baadaye ameamua rudi kwenye mstari. Ukiangalia vizuri ameona uimbaji hauwezi, amerudi kuwa mchungaji. Huyu anafungua ni kanisa hivyo. Nitaisema baadaye hiyo. Lakini utaona kuna waimbaji wengine ambao walitembea kwenye hizo management wakaja akagundua ni hasara kubwa, wamefungua makanisa. Sitaki niwataje hapa, lakini nawajua waimbaji ambao wamefungua makanisa.
Na
Na si wote ambao wamefungua makanisa kwa sababu wana wito. Mwingine anawaza, okay, niliitwa lile kanisa nikapewa milioni 3. Ina maana wachungaji wanapiga sana hela. Anaenda anafungua.
akiamini hizo bilioni 3 azitengeneza mwenyewe.
Atazitengeneza. We ndio unaona wanapauka. Kwa nini? Kwa sababu uchungaji si biashara. Wakati mwingine tunamuita mwimbaji Tunajua akija huyu watu watakuja watalisikia neno. Kwa hata akisema milioni, sisi tunasema okay, ametaka ngoja tumpe kwa ajili ya Mungu. Sisi tunatoa ile hela, kumbe mimi nimeuza hata TV ndani. Kwa hiyo anaweza kaona watu akasema watu wengi. Na mimi nikiwa hivi na nina jina, unajua kinachoana nini kwamba nina jina. At the end of the time wanashangaa jina liwasaidie. Ni wito. Na sisemi wote waimbaji ambao wanakuja wanaanzisha makanisa wanakosea, no. Lakini unakuta kwa sehemu kubwa watu wanafanya hivyo kwa sababu wana interest ya fedha. Ni wachache sana. Biblia inasema watu hao wanataka tu fedha. Lakini hawana roho wa Mungu. Mimi sikuwatuma, wamejituma wao wenyewe. Ni watu wachache sana kwenye nyakati za mwisho ambao wametumwa. Kwa mtumishi wa Mungu GeorDavie, mimi naamini ana kitu cha Mungu. Ana kitu cha Mungu. Ila shetani anamuinda kama kapatikana na majibu. Kama hajapatikana na majibu. Ila Biblia inasema mtawafahamu kwa matunda yao. Kwa matunda yake ndio yanayoonyesha huyu ni mtumishi wa Mungu kwa upande gani. Biblia inasema watu wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya na watu wema kwa ajili ya siku ya wema. Kwa yeye ni mtumishi wa Mungu, ila je, katika ubaya au katika wema? Mwenye ufahamu na hafahamu. No, sio ibakie kwake na Mungu wake, lakini na watu wanaona aliye wa Mungu anaonekana, aliye wa gizani anaonekana.
Na Mungu wake.
Yeah.
Biblia inasema atatuuliza siku moja, ulifanya nini? Apostle amekupa nguvu, nilikupa nguvu na neno la kusema, lakini hukusema. Mimi leo nataka ikiwezekana, ikimpendeza Mungu, niwe sehemu na mimi ya kusema nilimkumbusha Apostle alisema analotakiwa kulisema. Ukipewa nafasi ya kuzungumza na mtumishi wa Mungu GeorDavie, umezungumza wazi sana na kwa upana. Neno lako la kwanza litakalotoka kinywani mwako kutoka kwa Mungu, utamwambia nini?
Kwa bahati nzuri sasa hivi Mungu amenipa kibali katika taifa. Kwa moja kati ya wasaidizi wake wanaweza kuiona hii ninayoisema wakati huu. Jambo la kwanza, kama nikionana na mtumishi wa Mungu GeorDavie, kwanza ningempongeza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. GeorDavie ni mtu mwenye upendo kwa asili. Unajua Mungu anakutumia kutokana na kile alichokiweka ndani yako. Kwa Mungu amempa upendo. Hata ukiangalia namna alivyokuwa anafungua watu, anafanyia deliverance, alikuwa anawafanyia kwa upendo sana. He is a man of love. Kwa mimi ninge mpongeza kwa moyo wake ule wa upendo na wa kuendelea kumtumikia Mungu. Lakini jambo la pili, ningempongeza pia kwa kuwekeza vitu vingi vikubwa, kwa kuleta matokeo chanya kwenye maisha ya watu wengi, kiroho, kimwili, kiuchumi, hata kisiasa pia. Lakini jambo la tatu ambalo ningemwambia, ningemuombea, kwa sababu tajiri hashauriwi na maskini. Mimi hapa sijafikia kiwango cha kumshauri mtumishi wa Mungu GeorDavie, hata kama angekuwa ni mtumishi wa giza sasa hivi, lakini kwa impact aliyoileta kwenye taifa hili, mimi siwezi kumshauri, kwa sababu kama ameharibu na Mungu, ameharibu makusudi kabisa. Do you understand what I say? Kuna watu ambao wanaharibu bahati mbaya. Kama yeye ameharibu, si bahati mbaya, makusudi.
He knows what he's doing.
He know what he's doing. Kwa hiyo kama mimi ningekutana naye, ni ngumu kumshauri. Unamshauri nini babako?
Bwana baba
Unajua, ngoja nikwambie kitu. GeorDavie ni baba. Baba hata akikengeuka ni nani?
ni baba.
Ni baba. Akiharibika ni baba. Akikengeuka ni baba. Kwa mimi siwezi kusema hapa, naombeni Tanzania mnisikilize, nataka nimshauri mtumishi wa Mungu. Like what? It is a sign of mtu ambaye amechanganyikiwa. Kwa mimi ningempongeza kwa kile amefanya, Katika nia ya dhati ya kumtumikia Mungu, lakini ningemuombea Mungu amsaidie asipotee, maana watu walio na kitu cha Mungu wanawindwa na shetani na huwa wananaswa, wanaanza kumtumikia shetani badala ya Mungu. Wengine wakizani wanamtumikia Mungu huku wanamtumikia shetani. Wengine kwa makusudi kabisa wanaamua kumtumikia shetani. Na msisahau, shetani hana watu, anawatumia wa Mungu. If you can't fight them, join them. Satan now is joining the church, anajiungamanisha na kanisa ili kuchallenge kanisa. Kwa anaweza akamtumia yeyote. Biblia inasema Yesu akamwambia Petro, toka nyuma yangu shetani wewe, maana huachi kuzipotoa njia za Bwana.
Nashinda naye
Yeah. Kuna vitu ambavyo unaviona kwa mwenendo unasema kwa kweli baba yetu hapa haendi sawa, lakini hatuwezi kumwambia,
Mungu hayupo ndani
tunamuombea. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ashauri mkubwa. Mkubwa anapokosea. Listen, watu wengi sana huwa wanafanya makosa. Nataka kumshauri Mama Samia. Who are you? We si bunge? Ndio maana sio kazi ya mbunge kumshauri rais, ni kazi ya bunge kumshauri, sio mbunge, ni kazi ya bunge.
as constitution, kama
Yes, as institution.
institution yetu.
Yeah. Huwezi kumshauri rais kama mbunge. You don't know what he's doing there. Haujui. Listen, sasa hivi tunapozungumzia Mama Samia, kiti ni cha moto. That woman is a lion. Yule mwanamke ni simba. Kusema ninagombea tena, I will tell you, ana Mungu mahali. Hiyo courage, ana Mungu mahali. Kwa sababu anajua tayari ameshakaa pale, ameshajua uchawi wa nchi hii, ameshajua watu wanavyoroga nchi hii. Unaweza ukalala ukafikiri uko ndani unaamkia huko bichi. Si unajua ikulu yetu iko karibu na bichi.
Unapunga upepo.
Unajua ikulu zinakuwa na hizi kama mifugo, nyoka, nini, mabanda ya nyoka, mabanda ya simba. Unaweza ulale chumbani kwako uamkie kwenye banda la simba.
Tangaza kujiuzulu kesho.
Kwa ukiona yuko na courage anasema ninaendelea mbele, I tell you yuko na Mungu wake. Sasa ukitoka hapo ukisema nataka kukushauri, you are lying to yourself. Institution, ukisikia neno rais ni taasisi. Taasisi inashauriwa na taasisi,
Sio
sio individual person. Kwa sasa hivi hapo ukisema GeoDavie ni taasisi,
brand.
is a brand, na ameijenga kwa pesa. Hiyo umeongeza wewe. Kwa uwezo kuleta ukisema nataka kumshauri, mimi nawaangalia huwa nawacheka tu. How do you advise? Na nikwambie kitu, watu wengi wanaotia ushauri wana njaa.
Tuwe karibu na mtumishi.
Wana njaa. Nataka kumshauri, wana njaa, wengi wana njaa. Wako huku, mimi nimepita huku TikTok, YouTube huku wanapiga piga makelele. Mimi namwambia ukiangalia vizuri unagundua ana njaa. Yani kiukweli mtumishi wa Mungu yule sana hela, akiamua tu atume pesa. Ngoja kwanza, akiamua atume hata milioni 20 kwa mgongo wa mtu, afu yule mtumishi agundue zimetoka kwa yule, unafikiri atarudisha? Wengi hawezi kurudisha. Wana njaa.
Kwa wanaoyazungumza ni kwa sababu hawajayapata.
Yule ni brand, una trend kwa jina lake.
Okay.
Kwa wengi tu wanataka kutrendi. Nipoiongea issue ya Goodluck, wengi walitaka wafanye nini? Walitaka walipoona nimeizungumzia wakajua ina rise, wakaanza kuiunganishia.
Naam.
Wakaanza kuiunganishia. Lengo ni nini? They want to trend. Wanaotaka kutrend sio wasanii tu. Hata watu wanaomtumikia Mungu sometimes wanahitaji kutrend. Kwa sababu kuwa na jina zuri ni kitu kizuri pia. Umaarufu sio jambo baya, lakini umaarufu ni mbaya nje na Mungu.
Yes.
Yeah.
Asante sana. Ulikuwa wakati mwema sana na Apostle Fadhili. Bahati njema huyu mtumishi bwana Wewe njoo na kichwa kikiwa empty. Mengine yote utayajaza hapa. Bila kuficha nikupongeze kwa hilo. Mungu ameweka karama hiyo ndani yako. Ni mtu ambaye haubishani, unaelimishana. Nimalizie moja ambalo ni muhimu sana ulilozungumza hapa mwisho, na nilipanga liwe mwishoni ili lisituharibie kitu kikubwa ambacho tulitamani tukae leo. Umesema umaarufu sio mbaya, lakini umaarufu bila Yesu, bila Mungu ndani yake ni mbaya zaidi. Kipindi hiki ambacho ili swala ambalo umeliibua, na bahati njema sana leo umenifahamisha kwamba Mungu alikupa ufunuo juu ya kuzungumza na wasanii na waimbaji wa taifa hili, kwa maana si wa gospel peke yake, hata secular na watu wengine maarufu.
Hata wote secular.
Harmonize ni miongoni mwa kundi hilo ambalo Mwenyezi Mungu alikutuma kuzungumza nao kwa sasa, kwa sababu ni msanii pia. Lakini nimeona MWIJAKU naye anaimba imba, japo hatuwezi kumweka kundi hilo sana. Tuna Goodluck Gozbert mwenyewe ulimtaja, Emmanuel Mgogo, nimeifuatilia ile interview, of course lile neno. Watu wengi sana umewataja ambao walikuwa ni wasanii akina Zedi Anto na nini. Nikija kwa hawa wawili ambao kwa sasa hawajapoteza bado umaarufu wao na majina yapo, akiwemo Harmonize na MWIJAKU. Si peke yao, na watumishi wengine wengi tu wa Mungu akiwemo akina Masanja na nini na watu wengine wengi wamekashifu sana kitendo cha Goodluck kuchoma gari. Harmonize aliwahi kutamkwa kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu GeorDavie, na alicheza wimbo wake kwenye madhabahu. Huu mwaka ni wangu, naamini kwa 2023 kama nitakuwa ni sahihi, alitoa ule wimbo. Na hakuenda madhabahuni japo alipata mwaliko wa wazi Harmonize. Safari hii limejitokeza la Goodluck, amekuja kupost video ikimuonyesha mtumishi wa Mungu GeorDavie mwaka huu 2023 akiucheza huo wimbo na akisema acha wao wachome hayo magari, sisi Jumapili hii tupo hapo tunakuja kuabudu. MWIJAKU anasema vile vile umekosea sana, kuna njia nyingine nyingi za kufanya. Umeitwa na umepewa neno kwa ajili ya wasanii hawa wote. Umaarufu si mbaya, ni mbaya pasipokuwa na Mungu. Neno lako kwa kumalizia juu ya hawa watu.
Jambo la kwanza, mimi nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja alitaka kufanya exhibition. Ninampenda, anaitwa Pastor Tony Osborne.
Yes.
Osborne, yeah. Mimi napenda kumuita Osborne. I love that man. He's amazing. God bless you, brother. You're doing amazing.
Na wanafanya sawa vingi sana.
Yeah. My brother Pastor Tony alipotaka kufanya ile exhibition, niliwaona wachekeshaji wawili. I want to give you a different view. Nilimwona
Good Samuel.
Eliud Samuel, anapenda kusema wahalifu wakubwa nyinyi, sukari.
Sukari.
Na nampenda pia. He's a good man.
Pendo katika Bwana.
Alienda kwenye kuhamasisha watu kwenda, na watu walienda. Mbili, kulikuwa na MWIJAKU, alihamasisha na walienda.
Watu.
Msanii wa tatu ni Alikiba, alitoa Crown
As a media partner na
as a media partner. For what I remembered, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Crown haikuchaji gharama ya kupromote ile exhibition.
sana kwa ajili ya Bwana.
Alisema ni kwa ajili ya Bwana. Unanipata?
Na
Ukiangalia vizuri unagundua kwamba kwanza wasanii wa dunia au watu wa duniani wana nafasi kubwa sana ya kuisimamisha kazi ya Mungu kwa namna isiyo ya kawaida kuielezea. Biblia inasema hivi, mataifa ataijiria nuru yako, kwa sababu huko waliko kuna giza. Wataijiria nuru yako, wataifuata nuru yako, kwa sababu huko wako waliko kuna giza. Kwa sisi ni nuru. Kwa sisi hatuleti giza kanisani, ila watu walioko gizani wanapaswa waifuate nuru, maana sisi mahali tulipo ni nuru. Sitaki nilete uchonganishi, lakini ninachotaka kumaanisha ni kwamba MWIJAKU ni mtu mkubwa sana, ana nguvu kubwa ya ushawishi, watu wengi wanamsikiliza kwa sababu asilimia Ya Watanzania wanapenda ujinga.
Na unalirudia hili.
Narudia, yeah. Kwa takwimu zangu mimi ambazo hazina
Tisho kwa lakini ni uhalisia.
yes. Niweke hivi. Ni uhalisia. Na hata 60% inaweza kuwa ni ndogo. Asilimia kubwa ya watu wanapenda ujinga
Na si Tanzania.
duniani. Ndio maana watu wengi maarufu ni wajinga wajinga au wanafanya ujinga. They may be smart but they use their smartness to do ignorant. And that ignorant kept ina catch akili za wajinga wengi. Kwa sababu wajinga wengi wanapenda wajinga wenzao. Kwa mtu yeyote akiwa smart anaweza akautumia ujinga wa wengi kufanikiwa. Sio kama mnanielewa? Yeah. You know? Na ndio maana hata wanasiasa wanatumia huo ujinga pia. Wanaleta tatizo, wanalitatua tatizo, alafu waliotatuliwa matatizo wanapiga nini?
Solve wao wenyewe.
Wanapiga makofi. So it is so Mwijaku ni mtu smart ambaye anajua kucheza na akili za wajinga. You understand me? Ameona hili jambo lina upepo. Yeye ana ushawishi. Ina maana nyamaze. Mahali gani akikaa watu watasema MWIJAKU mbona unakosea? Mbona ile tu create attention yake. Ndio maana naona ameamua akae upande wa
Moja Mtumishi wa Mungu
yes, yes.
umekosea sana.
Umekosea sana. Mwingine uliyemsema, msanii mwingine uliyemtaja, yeye amesema anataka V8.
Amen. Mungu akubariki sana.
Yule ni msanii. Yule ni chama la wana.
Tunarudi pale mwanzo.
Yule ni msanii, mfanya biashara.
Msanii, fanya biashara.
Pale anaenda kupiga show. Kwa anaposema Jumapili ninatimba hapo, maana yake anaomba show.
Baba niite.
Baba niite mimi mwanao. Wewe una watoto wahuni, una watoto wa bangi, una watoto waliookoka.
Haleluya.
Mimi dogo lao niite, nataka hiyo hela.
Nataka hiyo hela.
Au anachoma, mimi mfanya biashara. Sasa wewe anasema mimi sio mfanya biashara tena.
Okay.
Sijui unaniona ninachosema?
Na napata sana.
Unanipata? Unanipata?
Na vizuri kabisa.
Wanipata vizuri? Huyu ni msanii, ni mchekeshaji. Kazi yake ni kutengeneza uchekeshaji, content ambazo zitamfanya brand yake endelee kuwa kubwa, mabrandi makubwa yaendelee kumuita ili kufanya matangazo. Hii ndio kazi yake. Niliona clip moja imetrend sana, amekutana na nafikiri Pastor Tony alikuwa ametoka kwenye chombo moja cha habari, akamkuta yuko, usiniache baba, usiniache, usiniache hivi hivi. Kisha ile ndo kazi yake. Ile ndo kazi yake. Yeye anachojali ni maokoto. Kwa akiangalia upande ambao utampa maokoto, yani yeye ala
Anaangalia hapa sasa, goodluck utanipa shilingi ngapi kwa kweli?
shilingi ngapi? Yeah. Kwa anakaa upande ambao utampa fedha. Kwa hiyo ni tofauti. Yeah. Kwa how they, lakini what I can really tell you, shetani ni mtu mbaya. Natumia nafasi hii kuwaasa vijana wote. Najua hapa nasikilizwa na watu wa aina zote. Umaarufu ni kitu kizuri sana, lakini umaarufu ni kitu kibaya sana. Kila umaarufu unaoona una kafara nyuma yake. Hakuna mtu ambaye ni maarufu na hana kafara. Kwa usitamani umaarufu ambao hauwezi kulipia gharama, ni hatari kuliko unavyodhani. Watu wanaua. Unaona tunasifu kabila moja hivi linaenda huko, mwasi anajaa, maroji anajaa. Ukienda wanachoenda kifanya, wengi wanaenda kuchoma, kukata mambuzi, kutoa matambiko manini, kila mmoja na imani yake. Unajua hii nchi inaruhusu kufanya mambo kwa imani yako bila kuvunja sheria za nchi.
Na sheria
Basi kwa wewe ukitaka kuabudu mizimu, kuabudu miti, kuabudu chochote, hawakuzuii.
ni wewe.
Kila unayemuona na jina nchi ana makafara yake. Yuko mtu mmoja amesema yeye anaanzisha dini yake ya mizimu. Mimi nimewaambia watu, nimesema na naomba hii kwa kuweka rekodi, subirieni mizimu inachoenda kumfanya. Huu mwaka ni mrefu and huu ni unabii. Unajua nyinyi wenyewe mtakuja kunifuata tena. Huu ni unabii. Vitu vitaanza kuwaka moto
Kwake yeye mwenyewe.
kwake yeye mwenyewe. Kila atakachokuwa anakishika kitakuwa kinawaka moto. Haina shida.
Itaanza kuwaka moto. Nimeisema hii siku chache zimepita. Kabla yake yeye alikuwepo mwingine, kila alichokishika kilianza kuwaka moto. Unajua ufalme wa giza unatoa kafara, utatoa ya mama, utatoa ya mtoto. Wakiisha wa kutoa kafara, utaanza kutoa nini? Unabakia wewe. Kwa hakuna umaarufu wa bure. Kila umaarufu ni gharama. Si mnanisikia ninyi watu? Kwa msitake umaarufu, msitake umaarufu ambao hamwezi kulipia gharama. Umaarufu ni gharama. Unataka umaarufu, lipa gharama. Hiyo ndio namna ya kipekee ambayo una uwezo wa kufanikiwa. Na mtu anasema alipe gharama gani? Moja, amwamini Mungu. Asiende kwenye imani za uganga na ushirikina. Mtu yote anayetaka umaarufu nchi aje anione mimi. Nitamfundisha njia sahihi ya kujenga brand bila kuua, bila kutoa kafara. Maana najua Mungu anainua watu. Biblia inasema itakuta utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya kwa bidii yote ninayowaambia, ndipo Mungu atakapowatukuza juu ya mataifa. Mungu anawapa watu majina. Sio watu wote walioinuliwa kwenye taifa hili wameinuliwa na shetani. Wako watu kwenye taifa hili. Nikwambie kitu cha kushangaza. Ni Mungu mwenyewe, sio mimi. Unaona akaunti zote ambazo zinakuwa mimi, Instagram, TikTok, YouTube, sijalipa hata mia kusponsor. Ni Mungu mwenyewe anainua. Kuna kanuni kwa watu wasioamini ushetani na uganga kuinuliwa kuliko Mungu. Mungu wetu anainua, Mungu wetu anabariki pesa. Mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa. Mfike Jumatano mpate exclusive. Na mimi nawaambia wasikilizaji wote, fika Jumatano hii pale Santika Social Hall utapata exclusive. Yuko wapi? Unajua Jumatano hii tunasema yuko wapi?
Dr. Shir.
Sasa hiyo ni nyinyi. Ila mimi nimeshasema yuko wapi? Na pia nimesema nani ni mrithi wa?
Nani ni mrithi wa Goodluck Gozbert?
Yes.
Tukutane Jumatano.
Jumatano.
Umekuwa ni wakati mwema sana. Binafsi nitakuwa mchoyo kabisa wa fadhila nisipomrejeshea utukufu Mwenyezi Mungu kwa neema na kibali ambacho ameruhusu siku hii ya leo kuketi madhabahuni kabisa pa Bwana na mtumishi wa Mungu, Mtume Apostle Fadhili, ambaye ameruhusu kutenga muda wake ambao angefanya mambo mengi ya kumtukuza Mungu, ingawa hii ni sehemu ya huduma yake. Mimi niseme asante kwa muda wako. Asante kwa hekima, lakini pia asante kwa kuruhusu sisi kukaribia katika madhabahu hii. Nami nimwahidi mtazamaji, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Jumatano nitakuwa ni sehemu ya kumjuza exclusive utakayoitoa. Kwa sekunde chache sana, chochote ambacho ungependa kuzungumza na mtazamaji kwa siku ya leo.
Mimi niombe, ikiwa unabarikiwa na utumishi ambao Mungu amenipa, naomba unitafute kwa namba za simu. Na ikiwa rai, mwaweke hizi namba za simu pale wakati mnaipeleka hii live, mtakuwa mmenitendea wema. Mimi nitakuwa nimewapa muda wangu, lakini watu pia wanaohitaji msaada wasipate tabu kunipata. Kwanza napatikana kwenye akaunti zote za social media Apostle Fadhili, lakini naomba tumia namba hii ya simu 07 85 97 0785 97 35 19.
07 85 97.
Naomba nirudie kwa usahihi. 07 85 97 35 19. Hiyo namba unaweza ukanipigia moja kwa moja utanipata. Na ukiwa unahitaji msaada wowote, mwingine amekwama kwenye hayo maagano, hujui namna ya kutoka, wengine ni waimbaji, mmekwama kwenye hiyo mikataba, hamjui namna ya kutoka, nitawaambieni njia sahihi ya kutoka kwenye hiyo mikataba bila kupoteza majina yenu. Na Mungu atawabariki sana.
Amina. Mungu akuongoze. Mawasiliano ni hayo, na mtafute Apostle Fadhili, ni mtu rafiki sana na ni mtu wa Bwana. Roho Mungu akuongoze na akutende mema zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kutuunga mkono kwa kusubscribe na kutufuata katika mitandao yote ya kijamii kwa majina hayo hayo ya YouTube channel yako. Mpaka muda na wakati mwingine, asante kwa leo.